Kwanza niwatakie Watanzania wote heri ya mwaka mpya, mwaka wa mafanikio, mwaka utakaokuwa na maajabu mengi ya kimafanikio, na mwaka ambao kimtazamo ni wa kwenda kuijenga Tanzania ya watu wenye uthubutu, Tanzania ya viwanda, Tanzania ya watu wanaofanya kazi, Tanzania ya watu ambao si walalamikaji, bali ni sehemu ya kwamba wanaenda kujitoa nguvu zao kwa ajili ya kulijenga na kulitumikia taifa. Pongezi zangu za pili zinakwenda kwa viongozi wakuu kitaifa na kichama, kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuweza kukisimamia chama na kukirudisha katika misingi ile inayokubalika, kwa kuweza kutoa dira ya chama na serikali, uelekeo wa kimapinduzi ya kiviwanda na kiuchumi ambao Watanzania wengi tunatakiwa kuelekeza macho yetu, akili zetu, jitihada zetu kwenda kuwa na uchumi unaojitegemea na sio uchumi tegemezi. Napenda kumpongeza Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashir Ali kwa kazi nzuri anayoifanya. Kazi yake ya kusimamia chama inatoa uelekeo na dira ya kwamba 2020 ni kwamba Watanzania kupitia Chama cha Mapinduzi na vyama mbalimbali vya kisiasa watakwenda kuwa na machaguo sahihi ya uwakilishi ambao utakwenda kusimama kuijenga serikali na kuwatumikia wananchi wote kwa ujumla. Dira hii ambayo viongozi wetu kitaifa wamekwisha kuionyesha, Watanzania tuache kubeza. Mataifa mengi yanatumia nguvu nyingi kuweza kutufitinisha, kuweza kuonesha namna gani tuibeze serikali yetu kwa kazi kubwa inayoifanya. Lakini ukweli ni kwamba Mheshimiwa Rais na serikali yake imara ameweza kuonyesha uthubutu na umahiri katika kujisimamia wenyewe. Watanzania, utegemezi ulikuwa unatupeleka pabaya. Utegemezi ulikuwa unatupeleka pabaya katika misingi ya kwamba tulikuwa tuna viongozi wengi ambao walikuwa ni vibaraka wa mabeberu, madalali wa mabeberu, ambao wametugeuza Watanzania wenzao na rasilimali zilizopo kuwa ni sehemu ya kutujasilia mali. Dhamana za viongozi mbalimbali walikuwa wanatumia kufanya ujasiriamali katika taifa. Wizi wa wazi, uhujumu uchumi wa wazi, ambavyo Mheshimiwa Rais ameonyesha dira ya kwamba tumevipinga na tunavikemea. Pia Chama cha Mapinduzi kwa kuwa kimeanza kuondoa boriti kwenye banzi lililopo ndani ya jicho lake, Chama cha Mapinduzi sasa hivi kina uelekeo mzuri sana. Watanzania tuwe na imani na Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, msichoke kuiga, kujifunza demokrasia iliyopo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni kwamba chama kimeonyesha uelekeo kwa kuwa na viongozi bora ambao wanaona dhamira ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, misingi ya Chama cha Mapinduzi ni kumtetea mnyonge wa Tanzania, kulinda rasilimali za Watanzania na kuweza kupigania uchumi huru kwa Watanzania. Jambo jingine ambalo pia nilitaka kuligusia, ambalo linatokana na uongozi uliopo madarakani. Kuna baadhi ya viongozi bado wanatuangusha. Bado wanatuangusha. Natolea mfano mchache. Hapa kati, naibu waziri wa TAMISEMI ndugu Josephat Kandege aliweza kufanya ziara katika jimbo lake. Tunampongeza kwa ziara ile, lakini kuna madhaifu machache ambayo lazima tambue kama waziri, kiongozi na mwakilishi wa wananchi wake aliowawakilisha katika jimbo lake. Kuna udhaifu mkubwa kama baba mwenye nyumba, hujui changamoto iliyopo ndani ya nyumba yako. Huu ni udhaifu mkubwa. Kusema kwamba shule zimefunguliwa, wananchi wanatoa sababu zisizoeleweka kwa nini hawajawapeleka watoto wao shuleni. Huu ni udhaifu mkubwa, kwa maana ya kwamba wewe kama kiongozi wa jimbo hilo ambaye umevaa sura na taswira ya wananchi hao, umevaa sura na taswira kimsingi katika uchumi, katika shughuli zao wanazofanya na mzunguko wa uchumi wao, ulipaswa kujua tatizo linalopelekea hivyo si kwamba hawapendi kuwapeleka wanafunzi shule. Wanapenda sana, lakini mfumo wa uchumi pale ndio umekaa vibaya. Lakini sasa tukiangalia Tuna mfano mizuri ya viongozi ambao wanajitahidi kuamsha wananchi na kuhamasisha kwenda kwenye shughuli za uchumi. Mfano mzuri, nampenda mzee wangu ndugu Aggrey Mwanri, mkuu wa mkoa wa Tabora. Kwa kweli amesimama kidete na amesimama kwa mifano kwenda kuwahamasisha wananchi kwenda kujishughulisha na shughuli za uzalishaji mali za kilimo, akiwa mstari wa mbele yeye kufanya kwa vitendo na si wa kwanza kulaumu. Mfano wa kiongozi huyu ndugu Mwanri ni kwamba Watanzania tuangalie udhaifu wetu, tusikimbilie kuwavisha wengine. Fanya kazi kwa nafasi yako. Ukiwa kiongozi wa jimbo, umevaa taswira ya wananchi wako. Ukikaa kuwasema kwamba hujui sababu ni nini, manake hujielewi kwamba wewe mwenyewe sababu ni nini iliyokufanya wewe kiongozi ukashindwa kutambua tatizo la wananchi wako. Hivyo nitoe rai kwa viongozi wetu waliopewa dhamana popote pale, kabla hujakimbilia kuwalaumu wananchi wako, hebu jiangalie kwa nafasi waliokupa, umewafanyia nini mpaka wameondokana na changamoto kubwa. Sababu changamoto kubwa ni mfumo wa uchumi na mzunguko wa uchumi. Wananchi hawajapewa hamasa kwenda kujishughulisha na shughuli za kiuchumi, hawajapewa hamasa na elimu ya namna gani watakachokipata waweze kutunza kwa ajili ya msimu wa majukumu yanayofuata. Viongozi wetu tusiwe wa kwanza kukimbilia kwenye vyombo vya habari kulaumu wananchi. Tukimbilie kwenye vyombo vya habari kuwaelimisha na kuwasaidia kuwatatulia changamoto zao. Tuwawezeshe kuwa na elimu mtambuka ya mambo mbalimbali yanayohusiana na elimu ya uchumi na namna gani wajikwamue kulingana na mazingira. Na kinasikitisha zaidi ni kwamba eneo ambalo linaonyeshwa kwamba wananchi wale hawajafanya hivyo ni eneo ambalo Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu, ardhi nzuri yenye rutuba, mvua za kutosha. Sasa wanakwama wapi? Viongozi tujitafakari, tujitathmini. Rai yangu, kiongozi ukiwa na majukumu mengine makubwa ya kitaifa, bado una nafasi kubwa ya kuwa na wasaidizi wako ambao watakuwakilisha katika eneo lako na kuweza kuyasemea yale ambayo ulitamani wananchi wako wafanye, ulitamani yawe neema kwa wananchi wako. Ndugu zangu, ukiwa kiongozi, ielewe misingi ya kuwa uongozi, ya kuwa kiongozi, kwamba unatakiwa kusimama mstari wa mbele kujua changamoto za wananchi wako kabla ya kwenda kulalamikia udhaifu wao. Mwaka 2020 Mungu aongoze vijana wengi. Nawaombea vijana wengi katika taifa hili, sio kwamba siwapendi wazee, lakini nawaombea sana vijana wengi safari hii waende mstari wa mbele katika nyadhifa mbalimbali, udiwani, ubunge, wenyekiti wa serikali za mtaa, popote pale, nyadhifa yote inayojitokeza. Vijana nendeni, ndio wakati wenu wa kulitumikia taifa huu. Ni wakati wenu, msitumike tu kama mikoba. Nendeni ninyi mstari wa mbele mkaweze kuangalia hizo nafasi ili muweze kuwatumikia Watanzania. Watanzania wanahitaji jitihada nyingi za vijana. Sababu ukiangalia mambo makubwa yaliyofanywa na viongozi wetu waliotangulia, Mwalimu Nyerere alifanya mambo makubwa akiwa kijana. Akina Mzee Mkapa, akina Mzee Kikwete, wakati ule kwa waziri wa mambo ya nje walifanya mambo makubwa akiwa ni vijana. Wazee wetu wengi wamefanya mambo makubwa akiwa ni vijana. Sasa hivi ni wakati wa vijana tuweze kusimama kidete kulitetea taifa letu. Haijalishi chama gani, haijalishi itikadi gani wala imani gani, simama mbele kwa maslahi ya taifa. Tumsaidie Mheshimiwa Rais. Rais huyu ni baraka tu za Mwenyezi Mungu tumepewa. Amethubutu, amesimama imara, tuendeni tumuunge mkono kupambana, kupingana na uzembe wa makusudi. Tusiwe watu wa kulaumu, twendeni tukafanye kazi, kila mmoja kwa nafasi yake. Na pia ninyi ambao mko kwenye nyadhifa mbalimbali, ikiwa katika wizara yako inahitaji kutengeneza fursa za ajira, tengeneza fursa za ajira kwa vijana, usikumbatie. Tuna vijana wengi wanahitaji kulitumikia taifa, lakini fursa za ajira zinakosekana kwa sababu tu ya ubwinyinyi na umwinyi wa wachache ambao wamekumbatia nafasi, hawako creative kutengeneza fursa za ajira kwa wengine. Watanzania tukiondokana na ubinafsi, Watanzania tukiondokana na ule umimi na roho za korosho, tufungue milango ya fursa za ajira ili hawa vijana ambao tunawalaumu kila leo kwamba vijana wataki kujiajiri, vijana wamekaa kizembe kizembe, wapeni fursa muone kama ni wazembe.
Viongozi wetu popote pale katika taasisi mbalimbali, kuweni wabunifu kutengeneza mianya ya ajira ili kufungua fursa za kiuchumi na uwekezaji, na watu waweze kulikomboa taifa hili, walipe kodi na huduma nyingine za kijamii ziendelee kuwa bora. Salamu yangu kwenu kwa mwaka 2020 ni kwamba vijana tusibaki mstari wa nyuma, vijana tusitumike kama vilaka wala mikoba, tusimame mstari wa mbele kumsaidia Mheshimiwa Rais aliyetuonyesha dira ya dhati na dhamira ya dhati ya kulisaidia taifa hili kwa mambo makubwa ya kimaendeleo anayofanya, basi tukasimame kidete kupigania taifa letu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.